Wewe mwenyewe unaona kabisa tuko mbali mbali. Tu hata siku moja hata uje unisalimie. Mimi nimekumisi mpenzi wangu. Ndiyo, najua hata kama kwa umbali tuliokuwa nao, lakini ndugu yangu nimekumisi. Sasa nisubiri nini? Nisubiri nini mpaka lini? Rafiki yangu mpaka lini? Mpaka lini? Au uniamini kama mimi nakupenda? Mimi nakupenda. Wewe ni mwanamke gani ambaye huna hata huruma rafiki yangu? No, basi nielewe mpenzi. Mimi nakupenda. Choo nimekumisi baby. Nione huruma. Sikia basi. Okay sawa basi, kama una kazi haina shida. Basi ukimalizia kazi zako utanitumia message nikupigie. Sawa basi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Hivi unafahamu ndugu yangu kwamba kesho tunauanza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
We, acha bwana. I say, bwana umenipanga mapema. Yaani hapo sasa hivi nampigia Mariam leo usiku kavunje chungu.
Hapo sasa utakuwa unakosea kabisa. Utakuwa unakosea kabisa. Ni sawa na kufanya dhambi ya makusudi, alafu baadaye unarudi kwa Mola wako kuomba msamaha.
Kosa kivipi? Hali ya kuwa sijazini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hata hivyo siwezi kuvumilia kukaa ndani ya siku 30 bila kufanya mapenzi.
Wewe kama unajitambua kama sio mstahimilivu wa kuvumilia kwenye siku 30 kukaa bila kufanya mapenzi, basi ulipaswa wewe ndugu yangu uwe na mwanamke ndani ili uepukane na hiyo dhambi ya kuzini.
Unataka nitangazie dunia kwamba sina uwezo wa kumudu mwanamke zaidi ya mmoja?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unakosea ndugu yangu. Sio kila alioa mwanamke mmoja, yani kwamba hana nguvu za kiume za kuishi na wanawake zaidi ya wanne. Hiyo unachotakiwa ni kubadilika. Huu ni mwezi wa toba unaokuja mbele yetu. Tufanye mambo mazuri ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakusihi, unatakiwa ubadilike ndugu yangu.
Kwa maza kwako. Yaani tafadhali nilipokuona hapa. Maana nilikuwa nataka nipeleke hichi kifurushi kwa nyumbani nikufuate kwenu.
Ehe, kunani tena?
Shoga, leo siku ya vunja jungu upo? Leo bichi kidimbwi hapo. Mama, kuna wasanii kama wote.
Usiniambie.
Ndio hivyo mama, kuna MC Bara, Kuna Wiskibo. Kuna Yuda Msaliti, Kuna Dulla Makabila. Yaani mama leo ni ule muundo wa DJ. Pita upo nyonyo kwa naomba usije ukaniangusha.
Ehe, English ngapi?
Mama, unapata tabu ya kazi gani wanawake bure?
Sawa. Ngoja niwahi nyumbani, nikafanye kazi za nyumbani haraka haraka afu baadaye twende huko.
Mama fanya haraka penye hapa nini hapa nishachachuka unavyoniona hapa nilipata hizo, yani nilipata hizo taarifa nishachachuka hapa nataka niende kwa nyumbani hapa nikafanye mambo yangu nini? Nije hapa mzungu yani ndakupitia nyumbani kwenu naomba usije ukaniangusha shoga yangu. Si unanijua tena mimi tatu kama tatu. Sinaga shombovu. Si unanijua shoga weni hapa. Yaani hapa hata sielewi. Naomba ufanye haraka. Mama usije ukaniangusha. Maana hapa nilipo nina hamsha hamsha kama zote kwa naomba usifanye hivyo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin. Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad.
Usema vizuri.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq, min sharri ma. Watatu
Unasemaje?
hivi wewe unataka mimi niongee kwa lugha ipi ili tufahamiane?
Kuhusu nini labda?
Kila uchwao tunazungumza kuhusu mavazi yako.
Nisikize nikwambie kitu babu, sawa? Usiforce tufanane. Halafu hii karne ya 21 babu, eh? Kila mtu anaishi anavyotaka yeye. Kwa mimi na wewe usiforce tufanane, upo eh? Kwanza mimi naweza nguo kidimbwi, tuenda kujilimbwasa huko. Upo baba? Wewe endelea kusoma madude yako.
Unajitofahamu eh? Haujui unaongea na nani?
Babu, sikiza nikwambie, wewe endelea kukaa hapo na midela yako. Mtoto wa kiume kutwa nzima na midela, sasa utakuja kupa na ujauzito hapo. Nianze kuitwa auntie, auntie.
Unasemaje wewe?
Utajua mwenyewe.
Astaghfirullahil azim.
Sheikh Rajabu, leo vipi? Mbona funga genge mapema?
Shehe wangu, leo ni siku ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nafunga mapema ili niwahi kurudi nyumbani, ili mwezi utakapoandama tu nijumuike na familia yangu tuweze kunuia kwa pamoja, kwa sababu kesho tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo unaniambia kwamba unafunga genge leo mapema kwa ajili ya kwenda kunuia. Mbona mimi nafunga miaka yote, saumu inapanda na sijawahi kunuia?
Kufunga bila kunuia, shehe wangu, kwanza kabisa ni sawa na kukaa na njaa tu, kwa sababu hakuna funga iliyokamilika bila kunuia. Na namaanisha kwamba na ukishanuia somo ndio umeshamaliza, ukishanuia umefunga tu basi ndio umekaa umemaliza hapo funga yako. Hapana, unatakiwa unuie, ufunge na uswali, yani ufanye na ibada. Hapo inakuwa funga yako imekamilika, kwamba umenuia na umefunga na umefanya na ibada. Kwa hiyo kufunga bila kunuia ni sawa na kushinda na njaa.
Kwa hiyo hata kuniambia kwamba miaka yote mimi nashinda na njaa.
Swadakta, wala haujakosea. Kama ulikuwa haunuii, basi ulikuwa unashinda na njaa. Sasa vizuri ushalijua hilo. Kuanzia sasa natakiwa unanuia afu unaenda kufunga, shehe wangu. Sawa? Mimi nafunga bwana.
Nawaitu saumu ahad shahri Ramadan.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawaitu sawma ghad shahri Ramadhan.
Nawaitu saumaha Ramadhan,
Nanuia kufunga kesho saumu ya Ramadhani.
nanuia kufunga kesho Ramadhan.
Amin.
Amin,
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, azabul din, azabul kabul, azabul fakir, azabul marik.
amina, amin, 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 amin,
Ee Rabb mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakuomba sisi waja wako dhaifu, utufanye tuwe wenye nguvu na kesho tuamke salama, tuamkie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
amin, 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 amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mke wangu,
Mm.
hapa sasa rasmi tumeshaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Ndiyo.
na Mungu kesho kama akituamsha wazima wenye nguvu, tunamkia kufunga.
Mm. Inshallah.
Ila kama unavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani, mke wangu, kuna baraka na kuna thawabu nyingi sana kwenye mwezi huu. Kwa sababu kila unachokifanya kwenye mwezi huu anakipokea Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Kwa tujitahidi sana tufunge, sio tu kufunga, tunatakiwa tusali na kufanya ibada.
Inshallah.
Sawa mke wangu. Kwa hiyo nakusisitizia kwenye, japo najua unaswali kila siku, unatekeleza nguzo zote zile za sala, lakini naomba kwenye mwezi huu iwe zaidi.
Sawa mume wangu.
Au sio mke wangu?
Sawa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Shikamoo.
Marahaba. Vipi, unaumwa?
Hapana, ndaza tu hizi.
Umefunga?
Sijafunga, nitaanza kesho.
Mke wangu, sasa nataka niwahi kazini.
Sawa. Nakutakia kazi njema.
Sawa, nashukuru.
Pia uniombee.
Sawa, ila sana hapo baki salama nyumbani na uwe makini.
Haya, bye.
Haya.
Mariam, una tatizo gani? Mbona jana nimepiga sana simu yako haukupokea? Na nilijua wazi tutakuwa wote kidimbwi tukavunje jungu.
Nilikuwa jikoni naandaa chakula cha daku na simu ilikuwa chumbani, sijasikia.
Kwa hiyo ulivyomaliza ukashindwa kunicheki?
Nilijua nilikutafuta nitamkosea Allah.
Basi sijasikia vizuri.
Bwana, mimi naondoka zangu.
Shehe, vipi, kwema?
Ah, si kwema hata kidogo.
Haya, kwa nini?
Kipindi natoka nyumbani, njiani nimekutana na Mariam. Kiukweli majibu yake nimeafikiri nimeshindwa kupata majibu.
Usitake kuniambia haujafunga.
Kwa jinsi ninavyoonekana zinaonekana sijafunga.
Yaani kutokana na mada yako uliyoanza nayo hapo, unaonekana wazi wewe haujafunga. Alafu sitoshe shehe wangu, huu sio mwezi wa kuzungumzia wanawake. Huu ni mwezi wa kufanya toba na kusali na kumwomba Mungu atupunguzie madhambi yetu. Sasa nakushangaa wewe unaanza kuwazungumzia wanawake kwenye mwezi huu mtukufu. Inakuwaje shehe wangu?
Hii ni kambi ya Kivietnam. Wamarekani hawawezi kukaa.
Ameshapotea. Ni kambi ya Vietnam, Wamarekani hawawezi kufunga.
Shoga, Ambia vunja jungu la mwaka huu sio poa. Yaani Ramadhani zimepita zote lakini hii ya mwaka huu kiboko shoga yangu. Vibe kama lote kwanza jana tu picha linaanza nimeingia tu pale nakwambia. Si unanijua mimi tatu, tatu kama tatu. Eh? Na mambo ikikaa imekaa. Upo shoga yangu, yani kwanza picha linaanza nilivyoingia pale kwanza nimecheza shoga, yani ndo yani ndo inaanza kwamba yani ile ndo beach kwanza kwamba ukisikia kushoto kuna Tatu, kulia kuna Fatuma, ndo ilikuwa kama hiyo jana shoga yangu.
Au sio shoga?
Shoga nimetimbulika kwanza ni usijua kwanza unaona zile pombe zile zilikuwa pale mezani watu walivyokunywa. Nimecheza nimetoka hapo. MC Barasi kaniona bwana, kashoboka. Kaniona kashoboka kaniita pembeni. Mambo poa, nitoni kama naitwa Tatu. Jamani nimekuelewa, nipe kwa nataka nikufanye wewe video, nataka kwa nyumba yangu hapa nataka nitoe, nataka uwe video mpenzi wangu. Nikamwambia hata usijali. Nimemwandikia hapa. Hivi ninavyokuambia, muda si mrefu atanipigia.
Sema.
Shoga, si unanijua mimi tatu kama tatu. Yaani hapa nasubiri tu simu yake. Nipigie tu simu mama. Huyo anasema. Maana ile shoga lile lilikuwa punja jungu kweli, imani nilikuwa nimeshalipania nasema yani hapa naachaje sasa?
Mama, mama utanyang'ata. Basi mama ng'ang'ania hapo hapo. Shoga. Si Mariamu huyu. Halo.
Mariam na mashungi tena. Wapi na wapi?
Mimi ndo nashangaa mwenzio.
Kweli, shetani akizeka na kwa malaika. Tangu lini?
Hata umeona eh?
Shoga, ila mimi sishangai maana kwa mwezi huu watu huko WhatsApp kwenye status zao wanavyoweka vitu kama hivyo wanajifanya yani wasamaria mwema mashungi kama hapo. Subiri Ramadhani iishe.
Utaona sura.
Wanajirudia vile vile hata sikupeta bora nini afu eti kanapita kama vile akatujui. Katakuja kuniangaza zangu nitakachamba kale. Siku imekapalama afu kanapita kama akatujui. Achana nako kwanza, acha nitoke kwenye mudi. Tuondoke zetu. Atakufuata tu.
Atapata.
Wewe ngoja tu Ramadhani iishe. Atarudi kwenye ubora wake.
Hawa.
Nakwambia maana
Sio siri Mariam, umependeza sana. Natumaini hata ikiisha Ramadhani utabaki kuwa hivyo.
Inshallah napokea dua zako za heri.
Sasa sio tu unafunga, unatakiwa uwe unaswali ili ukamilishe funga yako.
Lakini Zaituni, unataka niende msikitini walimwengu wanicheke?
Mariam, ishi vile apendavyo Mungu na sio binadamu. Huu ni mwezi wa kujifunza. Baada ya hapo miezi mingine ni utekelezaji.
Sawa, nimekuelewa.
Shekhe, vipi shekhe? Mbona umekaa hapo muda wa swala ume?
Nipo hapa naotota kidogo jua shangu.
Kwa hiyo sasa hivi ushakuwa kuku wa kizungu na wewe unaotajua.
Shangu, lakini kumbuka hata miti yenyewe ikikosa jua lazima inaweza kufa. Kwa kidogo napatapata kama nguvu shangu. Angalau.
Haya bwana, lakini inshallah mimi nakukumbusha kwamba huu muda wa swala kwa sababu adhana tayari.
Shangu sana nimesikia lakini sijajiandaa kwenda msikitini leo.
Mwalimu, kwani hujafunga?
Shangu nimefunga. Nimefunga.
Sasa
Kwani nikifunga lazima labda niende msikitini?
kwa sababu bila kwenda msikitini kumwomba Mola wako shekhe, hapo kuna funga tena hapo?
Okay, ni sawa na hisi ninachokizungumza, lakini kwa leo nilikuwa sijajiandaa kwa sababu naona hata miaka yote nafunga lakini msikitini siendi. Inawezekanaje leo yani niende msikitini eti kisa mwezi wa Ramadhani na wakati miaka yote nafunga na msikitini siendi?
Shekhe wangu, mfungo wa Ramadhani ili funga yako itimie, ya kupaswa pia uwajibike kwenye jambo la swala shekhe.
Okay, sawa, labda kwa siku ya kesho naweza tukaongozana tukaenda wote msikitini.
Haya, inshallah mimi nimefanya kukukumbusha tu. Haya.
Somo hili kali. Nasema kufunga kufunga kufunga. Sija katokea maana. Hata niende kajifiche nyumbani. Lakini mbona kama vile natia njaa tena.
Tena mamangu, viazi hivi, viazi murua ndo mzigo umeshuka jana tu asubuhi. Sasa hapa na kuongeza na tunda hili. Tunda kutengenezea juisi.
Wa shetani. Yaani mchana kweupe mwezi mtukufu wa Ramadhani shehe wangu, unadhini?
Oya, mbona kama umeleft kwenye grupu? Acha kunicharazia.
Hapana, sio kukucharadhia ndugu yangu. Muogope Allah shehe. Huu mwezi wa toba shehe wangu, vijana wenzako tunafanya ibada, tumemrudia Mwenyezi Mungu shehe.
Sikia la. Kama unaona sauti yako haitoshi, kamwazime Ahmed Ali kispika ili utangaze kwamba mimi nazini nazini nazini.
Astaghfirullah lazim shehe wangu, unakosea. Huu ni mwezi wa toba shehe. Ilikupasa ufunge kama sisi wenzio.
Mmefunga wapi nyinyi? Wengine njaa tu, hamna hela za kula. Kwanza huu ni mwezi wa 4, sio mwezi wa toba. Na mimi nasubiri mwezi wangu wa Huseni, na mimi nitafunga.
Sawa bwana, mimi nishakufikishia, usije ukaniharibia funga yangu shehe wangu, lakini mimi ninachojua kwamba nimekufikishia, Mwenyezi Mungu ameichukua hiyo.
Bwana. Nenda bwana. Acha kunicharazia.
Haya utajua mwenyewe shehe.
Ah, mjomba.
Naam alhabib.
Ah, karibu bwana.
Salama bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Karibu bwana.
Asante bwana, khairi.
Heri.
Wa hali gani Sheikh?
Ah, karibu sana, karibu sana mjomba.
Asante sana bwana. Sasa baada ya kunisaidia huu mzigo huu, umenisaidia na maji ya kunywa kidogo.
Ndio. Ah, mjomba maji. Hujafunga kwani mjomba?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anko.
Eh.
Samee bwana. Si unajua somo za mwanzoni hizi.
Ah, usijali, usijali yangu, usijali. Vipi lakini huko kutokako mjomba, kwema?
Huko alhamdulillah, inshallah tunamshukuru Allah kwa kweli.
Ndio.
Ametuwezesha, ametujalia uzima na afya njema na ndio maana nimefika hapa.
Basi sisi tuko bwana, karibu.
Vipi mdogo wako yupo ndani?
Ah, bwana ni kheri hata ulivyouliza. Maana bwana samaki ulioniachia mjomba, mimi nimeshindwa kukunja.
Inshallah madam nimerudi tamsomea kunuti yule.
Basi mimi nashukuru, mimi najua umerudi kila kitu kitakuwa sawa.
Inshallah, inshallah. Kwa usijali atakunjika yule.
Basi inshallah.
Sasa mimi Sky nataka nikamwone Imam Omar mara moja.
Atakuja kupumzika mjomba?
Ah. Kupumzika duniani hapana, tunaenda kupumzika akhera bwana. Hapa duniani kuhangaika, tumeumbiwa shida sisi wanadamu.
Basi sawa.
Sijali yako.
Usichelewe kurudi basi mjomba.
Inshallah.
Ah. Vipi swala zima la futari?
Ah, futari alhamdulillah, futari bwana, mpango upo fresh kabisa.
Ah, basi inshallah.
Haya.
Ah, kila la kheri.
Haya basi sawa.
Allah akujalie.
Haya basi usichelewe basi. Haya mjomba. Ah, bora hata mjomba karudi bwana. Mara hapa majanga matupu.
Odi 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 odi. Sheikh Imam.
Ala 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 ala. Karibu bwana Sheikh.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh Mkwaju.
Alhamdulillah.
Naona leo Ramadhani ya pili umekuja kunitembelea ya.
Nimekuja kukuona Alhabibi mtu wa peponi.
Ndio. Karibu nyumbani, karibu ndani.
Ah, na jambo langu la haraka tu.
Naam, karibu ndani Sheikh.
Mimi naona ndani joto, tungekaa hapa kidogo tukapumzika.
Ala, una kheri pamoja nayo kuniambia?
Ah, naachaje kuwa na kheri kwa watu wa peponi kama wewe bwana. Alhabibi, nimekuja na shida kidogo.
Karibu Sheikh.
Nadhani nilisafiri katika ile safari yangu ya Rwanda.
Sahihi.
Sasa yule mgonjwa,
Naam. Vipi amefariki?
hapana.
Naam.
Mgonjwa nimefanya kila aina ya tiba.
Ujuzi wako wote Sheikh wangu.
Kiukweli yule mgonjwa anasumbuliwa na jini mchela.
Jini mchela?
Jini mchela ndo kiongozi jini wa kichawi.
Naam. Ushamchukua tayari.
Sasa mimi na ujuzi wangu wote nimeshindwa, nikasema hapana, kila mjuzi na mjuzi wake.
Allahu Akbar.
Nimeona nije nikuone Sheikh Omar.
Naam.
Najua wewe hilo swala utalimudu, nikuachie wewe usafiri ukamhangaikie yule mgonjwa.
Basi inshallah mimi nashukuru katika hilo. Mimi kwa kweli si mjuzi, bali Allah ndiye mjuzi wa wajuzi.
Naam.
Lakini madamu umefika na umenielezea kwa moyo uliokuwa mkunjufu na safi, kwa nia yako inshallah mimi nitalifanya hilo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah mgonjwa wetu atampa taufiki na ataweza kumponya, tuseme inshallah.
Inshallah, Allahumma ya Rabbil alamina, nitafurahi sana kama utanisaidia.
Inshallah. Lakini pamoja na hilo, washekhe wangu, naona imekuwa vizuri nikujuze na wewe, sababu Dr. Mkwaju ni mtu mkubwa na ni mtu ambaye umeshikamana na dini. Jana wakati natoka msikitini salatul fajiri, kwa kweli nilikutana na kitu ambacho kilinistajabisha sana.
Mkutana nini?
Nilitoka msikitini kufika mbele kidogo hapa na karibu unavuka bonde, nadhani unapafahamu, nilikutana na mabinti ile saa 11 alfajiri, mabinti hawa wakiwa katika hali mbaya, hali ambayo si ya kimaadili, hali ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Si kwamba wanatoka msikitini kuswali, bali wapo katika mazingira ambayo hayafai. Lakini cha ajabu nikamwona binti yako, mpwa wako, na yeye alikuwemo mule, nikajitahidi kumsemesha, lakini maneno alikuwa anayazungumza kwa kweli alikuwa hayastahili hata kuyazungumza hapa. Nikasema nitakutana na Bwana Mkwaju, nitamdokeza hili aweze kulifanyia kazi kabla mambo hayajaharibika zaidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi inshallah nitalishughulikia.
Salamu alaykum Sheikh Rajab.
Wa alaikum salam shehe.
Heri kabisa.
Bwana heri, karibu sana.
Ah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu ameweza kutukutanisha leo chungu cha pili.
Sawa sawa.
Allah amejalia bwana, kidogo inaenda.
Sawa, karibu sana shehe.
Sasa shehe wangu, leo nilikuwa na mawili matatu kidogo ya kukuuliza, maana kuna jambo linanitatiza sana tangu hii saumu ilivyoanza. Kwa nikasema leo nimtembelee Sheikh Rajab ofisini kwake nikamuulizie. Bwana, mimi saumu yangu inaenda, lakini sinajua sisi wanaume bwana marijali. Mimi na mwenzangu. Unaona, kwa hiyo nilikuwa nataka nikifuturu nikaonane naye jioni kwa ajili ya yale mambo yetu sinajua. Sasa hii shehe sina sahihi.
Ah, shehe, hiyo haitakiwi kabisa. Tena haitakiwi kabisa. Hapo utakuwa umevunja sheria na umevunja somo yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwezi mzima, ndani ya zote siku 30 ndio umefanya kazi ya bure.
Sheria ya Ramadhani na misingi na vifungo vyake. Yaani hakuna sheria ya mtu baada ya kufuturu aende akutane na mpenzi wake kimapenzi. Hiyo sheria haipo. Yaani kufanya hivyo ni sawa umeshinda na njaa kwenye siku 30 zote ulizofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sio wewe tu kwa huyo hawala wako, hata kwa yule mtu ambaye ameoa kwa ndoa na mke wake yupo ndani, bado ana muda maalum wa kukutana kimahusiano, ile faragha ya chumbani. Ule muda ukipita hawaruhusi kukutana tena. Kama watakutana basi nao watakuwa wametoka nje ya swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kumbe ndio ilivyo hii dini ya Kiislamu. Shehe wangu, dini yetu mbona ina mambo magumu magumu kiasi hichi? Tutafika kweli?
Hapana, sio ina masharti magumu, ila hii ni misingi na utaratibu wa dini ya Kiislamu ulivyokuwa. Yaani unapokuwa upo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hata matendo yako inabidi yawe ni masafi. Huwezi ukafanya kitu kiovu kwenye mwezi huu alafu baadaye uje uombe samahani wakati umefanya kwa makusudi. Unafahamu umefunga, alafu kuna mpenzi yani hawala ambaye haujamuoa. Sawa. Alafu unafuturu baadaye unakwenda kukutana naye. Eti unasema kwamba mbona nimeshafuturu, funga yangu imeshaisha hapa. Hapana, bado upo kwenye swaumu. Yaani mimi nakushauri tu vumilia mpaka mwezi utakapoisha. Kama huyo mtu uliyekuwa naye mpenzi wako mnapendana kwa dhati, Ramadhani ikishaisha basi bariki tu ndoa, fungeni ndoa, mke mume, mke na mume. Hiyo itakuwa kwako na kwake ni safi, kwa sababu utakapokuwa unamhitaji au anakuhitaji basi mnakutana kwa muda wowote.
Swala ndoa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia taliangalia, kwa sababu sinajua ndoa ina mambo mengi shehe wangu, tutajitahidi.
Haina shida.
Nikuage tu shehe, unajua bwana, leo jana nilienda kufuturu kwa msikitini kwa kina Shehe Omar bwana. Shehe Omar mimi bwana kanifundisha yule kidogo kipindi hiko wazazi wanatulazimisha twende madrasa. Kwa alivyoniona tu jana kanikumbuka, akaniambia bwana shehe, kuna shehe yako hapa. Kwa jana bwana shehe wangu viazi vikubwa vikubwa vile magimbi, sijui vinatokea Mtwara, sijui wapi huko tambi tambi, nilifuturu pale. Kwa leo nikichelewa shehe wangu nitavikosa, kwa acha tu niende niviwahi hivyo vitu shehe wangu, maana sinajua mambo ya futari kidogo, futari zetu mitaani na msikitini tofauti. Kwa hiyo acha niwahi shehe wangu.
Bwana, mimi bado nipo hapo gengeni kwangu nasubiri wateja. Au sio shehe? Haya, Mungu akipenda. Shehe anataka kukutana na mwanamke hali ya kuwa anajua amefunga na huyo mwanamke wala hajamuoa kwa ndoa. Sasa hii ni dhambi ya kujitakia kimakusudi kabisa. Lakini naweza kuwa kuna watu wanafanya haya mambo kwenye mwezi.
We mwanaume. Kwa hiyo simu yangu hupokei, meseji zangu haujibu, unafikiria nini?
Kelele basi.
Wewe nisikize nikwambie, ungekuwa unataka taratibu, ungenipigia simu au ungejibu meseji zangu. Umenisikia wewe?
Hapa kazini wewe mwanamke wewe unanijazia watu, unanipigia kelele.
Ndio ungekuwa hutaki kelele, ungenipigia simu, ungefuata nyumbani. Kujua tunapokutanaga mimi na wewe. Haujua nitayo ndazimu, si ndio manake? Sasa nisikize nikwambie, nimekuja jambo hili mmoja tu na sio vinginevyo. Baadaye nakuhitaji, so nataka nikalale na wewe.
Nitakuja, wewe nenda, mimi nitakuja. Acha kelele.
Wewe sikiza nikwambie tena usinizingue alafu umesikia? Hata hivyo yaani hapa nimekuheshimu ujue, nimekuja nini? Nimekuja kiustaarabu. Yaani nini kiustaarabu kwanza, umenisikia eh? Sina vibe hapa, maana sababu sijapiga vitu vyangu. Umenisikia? Sasa nisikize nikwambie kitu. Uniambie unakuja, alafu wewe uniambie eti oh, niko kwa tarawih na kufuata huko msikitini. Ndo nishakwambia, yani usipokuja na kufuata huko msikitini. Naenda kufuata huko huko.
Nakuja mama, nakuja. Yaani unaongea maneno mengi, mwisho wa siku unataka hela. Unaongea pala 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 pala.
Maneno mengi?
Basi.
Haya, nipe haraka. Fanya fast. Sasa sikiza nikwambie sasa, usipokuja.
Nishasema nakuja.
Yaani ile onyo la mwisho, usipokuja. Mimi ndio Tatu. Namba yangu haigawanyiki kwa namba yoyote ile. Umenisikia mwanaume? Sasa acha kuja, alafu enda kachokufanya. Uko msikitini huko, utajua kama kuna guest au hakuna guest. Utanielewa vizuri.
Huyu mwanamke nilimpatia wapi huyu? Tulikutana wapi? Sikumbuki. Tulikutana basi, Bwana anaongea sana. Sasa shanitia aibu mpaka ofisini kwangu hapa majirani wote.
Sei, unajua siamini, Shehe Rajabu huyu huyu ndo anafanya vitendo vile. Na afadhali hata ingekuwa labda kwa mwanamke mwingine, sio tatu tatu kama tatu namjua mimi.
Sasa unajua mimi mwenyewe nimeshikwa na ganzi sana shehe wangu. Yaani nimestaajabu, yaani kumuona Shehe Rajabu katika mazingira yale shehe wangu. Yaani bora hata ningekuja kusimuliwa labda ingekuwa siamini, lakini kwa macho yangu mwenyewe namuona Shehe Rajabu huyu ambaye ananielimisha mimi mambo yenye msingi, mambo ya dini, ambaye shehe dini inaenda hivi inaenda hivi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Leo nakuja kumfuma, tunamuona pale na mwanamke alafu hadharani shehe wangu. Kweli?
Kwa jinsi alivyokuwa ananisisitiza kuhusu dini, sawa, na ushauri wake, na nilivyokuwa nimemuona kwamba huyu sasa kupitia mpaka nimeenda kunyoa nikajua, si unajua, kanishauri akaniambia bwana, inabidi tumrudie Allah. Sawa. Nikasema sasa ili nimrudie muumba wangu inabidi nikatoe hata nywele zangu, umeona, niende niende msikitini, umeona.
Sasa wewe shehe wangu, wewe unaniangusha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unafanya vitu vya Mwenyezi Mungu kwa sababu yule kama amekuelimisha Shehe Rajabu, wewe fuata miongozo ya dini ambavyo akaelimisha, yeye mwache afanye mambo yake. Unaona? Watu wanasemaje, fuata matendo. Yaani fuata ile miongozo ya dini, usifuate matendo ya mtu, kwa sababu matendo ukifuatisha na matendo utakuja kupotea. Kama tulivyomuona vile shehe wangu kwa kile alichokifanya, kama tunafuata matendo na sisi tukafanya vile, ina maana kwamba wewe kuwa kama mimi sasa hivi. Anachokuelekeza ukiona hiki kina msingi kichukue, unaona, nenda nacho. Yeye kama amefanya matendo maovu, achana naye, mwache apite huko, sisi tunapita huku. Unaona, huu wakati sasa hivi shehe wangu wa kumrudia Mwenyezi Mungu, huu ndio muda wa kufanya toba. Unaona, kama sisi tulipata bahati ya kuelimishwa, yeye mwache tu yeye mwenyewe.
Lakini kwa vitu kama vile alivyovifanya ni vitu ambavyo mwenyewe, yani kwanza mimi naenda kutangaza, mimi sikufichi mwanangu.
Sasa unaenda kutangaza unamnufaisha nani? Mwanaume koromeo kaka, wewe kuwa na koromeo. Sasa ukitangaza ndio inakuwaje? Wewe usitangaze, wewe achana naye. Fanya misingi ya dini basi.
Sawa, lakini bado mwanangu sidhani kama nitaweza kuvumilia.
Hamna bwana. Hayo utakaokuwa unafanya wewe utakuwa unakosea sana. Wewe vumilia, fanya uvumilivu, fanya ndo kwanza Ramadhani yenyewe tumeanza, unaenda unamtangaza ndo utapata faida gani? Ukisikia unafiki katika dini ndo huo unafiki hautakiwi shehe wangu. Wewe achana nayo, fanya ya kwako basi.
Tatu mwanangu, wakati mama yako anafariki, anapoteza maisha, aliniahidi na aliniagiza kwamba wewe na kakako niwalee katika mazingira yenye kumpendeza Allah na katika sheria za Mwenyezi Mungu na muishi katika utiifu. Ni mtoto wangu, naambiwa umebadilika. Nimesafiri tu siku mbili hizi, naambiwa umebadilika kabisa kimwenendo. Mtoto wa Kiislamu umekuwa ukivaa raizoni, unavaa mwaka Mwajuma, mara unacheza singeli, unasimama na wanaume. Shida ni nini?
Asiwe alikwambia yoyote mjomba nani?
Binadamu atakunyima chakula, lakini hawezi kukunyima maneno. Unaniaibisha sana. Hebu jaribu kubadilika.
Sawa, nimekuelewa. Badilika.
Usiseme umenielewa, maana hatima maisha yako ya leo ndio inajenga kesho yako.
Na mjomba hapo kaongea, lakini hamna hata kimoja alichokielewa.
Ndio maana nikakwambia hivi, Muda wake kumsomea visomo vya kumsomea kunuti.
Maana nilikwambia nimeshindwa kumkunja wewe. Hakuitikia.
Basi inshallah.
Yaani bora hata umekuja maana nilikuwa namna wewe. Kwa hiyo ushamwambia mjomba umefly na umelizika kosa hapo lako nyeupe, si ndio maana yake?
Unajua wazi kwamba nimefunga eh? Sasa tafadhali usitaki kuniharibia funga yangu.
Kwa hiyo huko kufunga kwako ndo kuna kuhusu wewe uanze kuongea umbea. Sasa wewe unatofauti gani na mwanamke?
Unasemaje?
Kwa hiyo hujanisikia unajikuta kiziwi? Masikio yako yamezibwa. Je, tuyazibwe na spana, si ndio maana yake? Nisikize nikwambie wewe fala wewe, umenielewa wewe? Tena ukome kunifuatilia maisha yangu. Mimi mbona sikufuatilia na baba madala yako mimi sikufuatilia hayo? Eh? Nikivaa hivi si ndio nimependa? Kavipi na wewe vaa skinny hapo twende beach hivi tukajilimbwase. Wewe unaonaje?
Tatu, kwa unapenda kunidhalilisha?
Nakuzalisha na nini? Nakuzalisha nini? Wewe ndio usiojielewa. Achana na maisha yangu blaza. Vipi wewe?
Sikilize.
Sikuogopi.
Alikwambia kuogopa nani?
Nakwambia tena Tatu, sikuogopi.
Aliyekwambia wewe anakuogopa nani?
Nisichokitaka mimi kumtumikia wewe namtumikia wewe.
Oh, sasa nisikize nikwambie, na naondoka na sirudi ndani kwako, baki wewe na huyo mjomba wako mafala nyinyi kama msichana fanya maisha tu, sijui unavaa vimini, sijui unavaa nini, vaeni na nyinyi afu ndo kajilimbosa bichi kibini. Wajinga nyinyi kweli.
Karibu.
Asante. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Dana nikuletea nguo yangu. Maana jana nilipokuwa msikitini hapa imekatuka kidogo, naomba nirekebishie. Naomba unishonee.
Sawa. Karibu Zaituni.
Asante dada. Dada Najma, kuna kitu nataka nikwambie dada yangu.
Niambie. Sawa, usijali, ongea tu.
Yaani ninavyotaka kukwambia sio kusema nataka nikugombanishe wewe na mume wako. Maana Uislamu ni nadhifu. Na vile kwa sababu mwenyewe nimefunga, siwezi nikakaa nacho kitu moyoni.
Wewe usijali Zaituni, wewe niambie tu.
Nachotaka kuambia dadangu kwa mume wako ananitongoza mimi.
Yaani mume wangu mimi,
Yaani hata mwenyewe sijaamini. Na hivyo watu wanavyokuwa wanamzungumzia mume wako ni mcha Mungu na anamjua Mungu vizuri. Hata mimi sikuamini kwa kweli kama atafanya kitu kitendo.
unajua Zaituni, dini yetu inaruhusu kuoa mpaka wanawake wanne, lakini sio kwa mwezi huu wa Ramadhani. Amepatwa na nini?
Hata mwenyewe nashangaa, sijui alichopata.
Sawa Zaituni, nitalifanyia kazi.
Sawa dada yangu, nakuomba uwe na subira ili usije ukaharibu funga yako.
Sawa Zaituni.
Mariam, nafsi yangu inaona wivu sana kwa kuona wewe umebadilika. Natamani niwe kama wewe.
Mashallah Fatuma, Allah hufurahi kuona mja wake aliyepotea kurudi kwake. Hakika utakuwa umefanya jambo zuri sana. Kwa kuwa huu ni muda wa kwenda msikitini, yatupaswa tuongozane wote.
Mariam, sijawahi hata siku moja kwenda msikitini. Nitaweza vipi mimi kwenda msikitini? Naona watu watanishangaa sana.
Usijali, hata mimi nilikuwa kama wewe, lakini nilifundishwa na nikaweza.
Sawa.
Mke wangu, naona umenipigia simu, umeniita nyumbani haraka haraka, kwani kuna tatizo gani?
Yaani nimekuita nikuachie nyumba yako, unipe talaka, nirudi zetu kwetu.
Sikuelewi. Uende kwenu kwa sababu zipi?
Yaani wewe mume wangu Rajabu unatembea na wanawake, tena mbaya zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mke wangu mimi natembea na wanawake mimi?
Wewe ndiyo. Huoni aibu? Umuogope Mungu? Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe nikwambia hizo habari ni nani? Kwamba natembea na wanawake?
Mimi nimekwambia nipe talaka yangu niondoke. Siwezi. Nataka kurudi nyumbani kwetu.
Sasa mke wangu wewe unaondokaje na wakati mimi makosa niliyokufanyia wewe? Nimekufanyia kosa gani mimi hapa nyumbani kwa uondoke mke wangu?
Hujakosea eh? Yaani huko mtaani kote stori za kwako. Sasa nataka talaka yangu.
Mke wangu.
Nataka talaka yangu Rajabu. Yaani sitaki chochote.
Mke wangu, subiri kwanza mke wangu, subiri kwanza. Sasa unafika mbali sana mke wangu. Eh? Mimi sijakukosea kitu wewe, sasa nakufanya talaka mke wangu. Hamna kitu kibaya ambacho mimi nilichokufanyia wewe. Sasa nakuandikaje talaka mpaka uende kwenu?
Rajabu, wewe unaona kutembea na wanawake wawili pale nyumbani, alafu mwezi wa Ramadhani. Alafu nasema hujanikosea. Wewe unaona upo sahihi kweli?
Sikia mke wangu. Mimi naomba unisamehe. Unisamehe kwa sababu shetani tu alikuwa amenivutia mke wangu. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo na mimi sura yangu naiweka wapi? Maana umenitia aibu. Unajua umenitia aibu.
Najua nimekukosea mke wangu na nimekudhalilisha sana huko mtaani.
Yaani nikaona labda sikufai, yaani sikutoshelezi labda.
Siwezi kurudia tena mke wangu. Naomba tu unisamehe kabisa. Lakini usiondoke. Mimi ukiondoka nitabaki mwenyewe mke wangu hapa nyumbani. Na utanidhalilisha huko mtaani kwa maisha ya ajabu kama mke mwezi mtukufu nitapata aibu mke wangu.
Kwa ajili ya Mungu nimekusamehe.
Kweli umenisamehe mke wangu?
Kabisa.
Basi mimi nashukuru sana. Ila nakuahidi sitarudia tena mke wangu.
Wewe mwanamke ni mjinga sana, huna hata akili rafiki yangu.
Unataka nifanyaje? Unataka nifanyaje? Mimi sitaki kutimama wewe peke yako. Umenisikia wewe na mimi sitaanza na wewe na wewe sio wa mwisho. Mpuzi mimi niondoke zangu.
Ha!
Ndio nishakwambia.
Unaniambia mimi hivyo?
Ndio nimekwambia nataka niondoke na naomba usinifuatilie, umenisikia wewe? Ndio nishakwambia.
Wewe, naomba nisikilize nikwambie.
Kwa hiyo nataka ni
Mimi nataka kujua Asali ni nani? Haiwezekani huko na mimi afu nacheza na mtu mwingine.
wewe fala nini umenioa? Umenioa mpaka uniulize? Mimi ni kama shamba la kijiji, umenielewa? Kila mtu atavuna anachokipenda kwangu, umenisikia? Alafu usinifuatilie, hujanioa wewe, umenielewa wewe?
Sikia, mimi Hussein Kibichwa, waga sijibii ovyo ovyo. Nitakufumua mpaka kuna kusahau.
Wewe fala nini? Hivi hujui show yangu? Hebu gusa uone. Umenioa wewe? Eti sijui nini, nikwambie kitu, mimi ni kama Azam TV tu, burudani kwa wote. Umenielewa wewe? Sio kwako peke yako na sio wa mwisho. Mpuuzi, niachana na mimi. Bwana.
Wewe, Clifara.
Nimekwambia niachie bwana.
Nitakufumua mwanamke wewe.
Jaribu uone, jaribu uone mpuuzi wewe, niachie nikwambia.
Tatu amka. Tatu.
Tatu, amka.
Kaka. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Nimekimbia iftari ya?
Iftari.
Ngoja basi nikande, maana muda wenyewe unaona unaenda.
Tatu.
Nabe?
Ndio tatu lakini.
Kwani kaka hapa kuna tatu mwingine zaidi ya mimi?
Sawa, nenda, nenda.
Wewe naye sijui ndio sio mkali, haoni vizuri.
Ya Allah. Asante. Asante Mwenyezi Mungu kunibadilishia mdogo wangu. Maana hii ilikuwa ni dhahma hii. Tatu hii ilikuwa ni dhahma kubwa hii. Sasa itabidi hata mjomba nisimpigie tena simu, maana nilikuwa nishapata wazo la kumuita mjomba. Maana alikuwa ashanishinda mimi.